Na Uchebe katika dimba la Benjamin Mkapa. Wazee sasa hivi wanasema tuwaite wazee wa bure.
Unajua tajiri anaitwa kila jina. Tajiri anaitwa kila jina. Sisi kinachotusumbua ni uwezo wetu.
Utajiri mlionao.
Utajiri tulionao. Unajua sehemu yeyote, ardhi yeyote yenye madini lazima inawindwa na watu wengi. Na kila mtu anaweza akasema pake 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 pakaenda hivi. Ndio maana unajua hawa ndugu zetu wao ni maskini tu. Umenielewa? Na hii lazima tuiweke wazi na waandishi lazima mnijue. Na inawezekana mnalijua ila kuambia ukweli hamwezi. Ukiona shabiki wa Simba amekuja kwenye mechi zake, amepiga vibombu sisi.
Nyie ndio mnawachangia.
Wewe unajua watu wa Yanga tunaumia huku. Umenielewa? Watu wa Yanga tunawalea wao. Tunawasaidia. Umenielewa? Kwa hiyo wanavyoona bure wanawaza kwa nini matajiri wameamua kuweka bure. Yaani maswali walionao, kwa nini tajiri leo ameamua kugawa chakula kwa wote? Kwa nini asingeita matajiri wenzie tu wakae wazungumze? Lakini leo akaamua kukaa na maskini pamoja. Kuna nini? Leo mashabiki wa Simba si wapo?
Na wenyewe wamekuja.
Wametolewa auti. Wamekuja baada ya kusikia kuna biriani, kuna pilau, wamekuja wamejazana hapo. Wanasubiri muda wa biriani ni saa ngapi wapange foleni. Sisi tunawaambia akae kwenye viti, wasing'oe viti. Wasing'oe viti. Wala wasirushe mawe. Wala wasitumie lugha chafu. Wale utafuata pale pale walipokaa.
Utawafuata.
Utafuata. Njaa mbaya baba. Unajua mbaya ndio zinazopelekea hadi panya kula sumu.
Njaa hizo.
Njaa.
Uchebe, watu wanasema kwamba leo ni bure na licha kuwa ni bure lakini bado hawaoni kama mtaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mimi nataka niwaambie kama kwenye Yanga Day ya msimu uliopita tulijaza Benjamin Mkapa na TV ikafungwa Uhuru. Uongo kweli? Na msemaji wetu alikaa wapi? Uhuru. Kwa kuunga juhudi ya mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga. Hakutaka kufanya ubaguzi. Akakaa nao kule waangalie TV pamoja pila linavyopigwa. Leo hii GSM ameingia mfukoni mwake. SportPesa kaingia mfukoni mwake. Umenielewa? Mabenki yameingia kwenye akaunti zao kwamba Yanga hii mechi tunataka watu wenu wanatusupport. Yaani ukienda benki watu tunaongoza kufanya miamala ni watu wa Yanga. Umenielewa? Ukienda benki watu wanaoongoza kufanya miamala ni watu. Ndio maana hata SportPesa amechagua, umenielewa, sehemu pekee ambayo atanufaika. Hakuna mtu ambaye anaweza akachagua sehemu ambayo hatanufaika. Ndio maana anaweka mizigo ya kutosha. Leo wakaamua kwamba nyinyi jinsi mnavyotusupport sisi na sisi tupo tayari kuwasupport jambo lenu.
Ninyi.
Leo wameitika, tumeitika na sisi tunaujaza uwanja. Dakika 90 tunajaza magoli wachezaji pale.
Wanasema bure inaweza ikatokea puani. Uchizi Vunga yule yule hajabadilika jina. Neno moja kwao.
Ndio maana nasema furaha ya maskini ni tofauti na furaha ya tajiri. Furaha yetu sisi wana Yanga kuona Yanga yetu iko makundi. Tunaenda kuanza kujadili ni namna gani tutaifikia fainali. Lakini furaha ya watu wa Simba au maskini hawa, umenielewa, ni kumuona Uchizi Vunga akimfunga Yanga. Kwa hiyo kuna mambo mawili.
Tofauti.
Si umenielewa?
Hapo nimekupata.
Umenielewa vizuri kwamba mimi Yanga nawaza namna kukomba mabilioni kule CAF tuyalete hapa Tanzania na kulileta ile kombe wa Tanzania wanyanyue kwa hapa. Wao wanawaza kumuona Uchizi Vunga. Kwa hiyo kuna mawazo ya maskini na wazo la tajiri. Ni vitu viwili.
Tofauti.
Utachagua wewe, utembee na wazo la tajiri au wazo la maskini. Ndio maana timu tajiri zote Tanzania zinamaliza leo michezo.
Ndugu yangu.
Sasa unabisha nini? Singida nani Azam kacheza jana? Singida Azam na Simba nani mwenye uchumi bora?
Kwamba Azam ni baba lao.
Uchumi bora Azam yuko juu zaidi ya Simba. Kacheza jana mechi ilikuwa bure. Uongo kweli? Leo Yanga anacheza saa 11. Yanga na Simba nani yupo juu kiuchumi?
Nyie si ndio timu ya bilioni 100?
Yanga sema sasa hivi thamani yetu ya bilioni 100 tunacheza mechi bure. Saa 1 Singida anacheza, Mwigulu Nchemba yuko pale. Simba na Singida nani yuko juu kiuchumi? Singida yuko juu, mechi bure. Umenielewa? Leo tunazungumza vitu ambavyo vinaonekana. Simba na umaskini wake anatembea peke yake. Wanasema siku zote mtu akishakuwa
Hebu ule pale sio kusema kwamba umaskini wake.
Yule pale anaweka kiingilio ili mradi waweze kulipa faini. Faini bado hawajalipa, wanadaiwa. Kwa na maana wanaweka viingilio ili waweze kupata faini, kwa sababu kama kile kibakuli hakikusaidia wakati walisema tuma kwa namba hii, hasa matapeli walitokea wengi. Kwa hiyo wakaamua kusitisha ile huduma, kwa ndo maana wameweka kiingilio kwa mechi ya leo.
Na umeipata hiyo?
Bana.
Nilikuwa sitaki niseme hadi mwisho. Ila mzee wa mashuka shikamoo.
Amekuja kumalizia.
Pasua, pasua.
Amekuja kumaliza.
Au unajua sisi sio watu wakatili. Tuna roho safi. Mimi nikisema machache na mwingine anasema
Kuhakikisha mnawaponda kweli kweli. Lakini tuje tuzungumzie mchezo wa leo.
unajua
Kuna namna yote unaona mna uwezo wa kupata matokeo licha ya kuwa mko nyuma kwa goli moja? Unajua we ni mtu wa mpira na uliwaona vizuri.
mimi nataka niseme kwamba hakuna mpira ambao Silver Striker alionyesha wa kiwango wa kusema anaweza katishia Yanga ikaingia mkenge ikaingia ubaridi. Hiyo biashara haipo. Umenielewa? Mimi katika kufuatilia mpira wangu tukiwa tunashiriki michuano ya CAF, timu ambayo iliwahi nipa ubaridi ni Belouizdad. Umenielewa? Belouizdad aliwahi nipa ubaridi kwamba Belouizdad nina uhakika kweli wa kupindua matokeo. Ana uhakika mimi ninaweza nikafika robo finali. Belouizdad amenipiga kwenye makundi goli 3 kule kwake. Mimi ninatakiwa nitumie Belouizdad kuhakikisha mimi nafika robo finali. Najiuliza napataje magoli 4 Benjamin Mkapa. Namtikisa hapa. Ana wachezaji ambao sasa hivi wanacheza timu kubwa duniani hapa. Lakini hapa alivyofika tukamwambia hili ni tanuri la moto.
Chuma 4.
Tukamlamba amesimama mchana kweupe. Tukamkunjua vizuri, tukamwambia wewe ngalambati. Tukamwonyesha ukubwa wa Yanga. Tukamnyosha vizuri hapa. Goli 4. Akatoka akasema ya mimi nilichokuwa na